Jeff Kirui, KTN.
Na tusalie katika siasa za upinzani. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema kwamba Wakenya wamechoshwa na gharama ya juu ya maisha na uongozi duni, akisisitiza kuwa hakuna kinachoendelea vyema chini ya utawala wa sasa. Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Roch jijini Nairobi, Kalonzo alisema raia pamoja na upinzani sasa wameelekeza macho yao kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa lengo la kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anahudumu kwa muhula mmoja pekee.
Kenyans are feeling the high cost of living. Nothing is working by this administration. But as it occurred to them that the month of August signals now the march, actually the rush, if you like, to the next general election. If they thought 2027 was far, they now had better wake up to the reality. The country is now mobilized against them. What these empowerment things amounts to is abuse of office. They can't run away from that. That matter, we must prosecute it because they believe they can bribe Kenyans en masse. Ndio wakubali. They better know whatever they bring, wapatie watu as they do commit offenses, which we shall follow through, by the way. We are documenting everything, and I'm so happy, including my brother Reuben Kigame, who has also come up with a very solid matter on crimes against humanity. We are all together.
Naam, kwingineko ni kwamba joto la kisiasa limeendelea kupanda katika chama cha ODM.